Serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia wizara ya mazingira imefanya msako na kuwanasa watu wanaochimba mchanga bila kibali. Kwenye taarifa kwa wanahabari, waziri wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Larry Wambua amesema kwamba walionaswa watapelekwa mahakamani na watafunguliwa kesi ya kutupa mchanga kwenye maeneo ambayo hayakuruhusiwa.
Okay, sana mimi mtu wa kuuliza kibarua ya migodi. Mimi nilikuwa nimekuja kuuliza kazi ya migodi. Mimi si mtu wa tinga, si mtu wa nini.
Hata nilikuwa nafikiri ni swali mzuri.
Si ndio? Hiyo ni swali mzuri. Mimi si mtu wa construction. Eh? Mimi sikuwa nakimbia, nilikuwa kwa barabara.
We went to investigate because that is not a site we had authorized for excavation. We found that they were in possession of a letter here. The original has been handed over to investigation department that is obviously fake. This letter is purported to have come from our director, Isaac Muraya, but upon investigations we found that it is fake. We have been alerted to cases like this where people are just going, starting excavations, purporting to have license from us. And the main problem is that they are dumping this soil in the area.